Mjue Joaquin Guzman maarufu kama El Chapo, jamaa aliyetikisa dunia kwa biashara ya madawa ya kulevya. Mwandishi ni Ojuku Abraham na mimi ni Amran Kaima. Kuna wahalifu wengi wamewahi kutokea duniani wakijihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, lakini hapa tunamzungumzia mmoja kati ya wauzaji na wauaji wakubwa katika biashara hiyo ambaye ni raia wa Mexico. Jina lake kamili ni Joaquin Guzman ambaye watu wengi wanamfahamu kwa jina la El Chapo. Akiwa amezaliwa mwezi Aprili mwaka 1957, jamaa huyu alikuwa kiongozi wa kundi la uhalifu lililofahamika kwa jina la Sinaloa Cartel na anadhaniwa kuwa ndiye muuza madawa ya kulevya aliyetikisa dunia. El Chapo alizaliwa huko Sinaloa nchini Mexico na kukulia katika familia maskini. Akaingia katika uhalifu kwa kufuata nyayo za baba yake ambaye ndiye aliyemuingiza katika biashara hiyo, akimsaidia kuuza bangi kwa wafanyabiashara wa ndani wakati huo akiwa na umri mdogo kabisa. Baadaye El Chapo alianza kufanya kazi na jamaa aliyefahamika kwa jina la Luis Palma Salazar. Huyu ni mmoja kati ya wauzaji wakubwa wa madawa ya kulevya mwishoni mwa miaka 1970. El Chapo alimsaidia Salazar kupitisha madawa ya kulevya katika vichochoro vya Sinaloa na kuingia nchini Marekani. Baadaye alianza kuongozana na Miguel Gallardo, mbabe mwingine wa biashara hiyo katika miaka ya mwanzoni mwa 1980, lakini baadaye jamaa alianzisha kundi lake mwaka 1988 baada ya Gallardo kukamatwa. Katika kipindi hicho El Chapo alimiliki biashara ya cocaine, heroin na bangi ambapo alizalisha na kusambaza Marekani na Ulaya ambako ndiko kuna idadi kubwa ya watumiaji wa madawa hayo ya kulevya. Jamaa huyo alifanikisha biashara hiyo baada ya kutengeneza vituo vya usambazaji vya masafa marefu karibu na mipaka kuelekea Marekani na kumfanya kuwa msambazaji mkubwa kuliko wote katika historia. Biashara ya unga ilimpatia El Chapo fedha na nguvu kubwa kiasi kwamba jarida la Forbes lilimweka kuwa ndiye mwenye nguvu zaidi duniani kati ya mwaka ya 2009 na 2013, ambapo shirikisho la kupambana na biashara ya madawa ya kulevya duniani DEA lilimlinganisha na nguli mwingine wa biashara hiyo aliyefahamika kwa jina la Pablo Escobar. El Chapo alikamatwa mara ya kwanza mwaka 1993 nchini Guatemala, ambapo alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela huko Mexico kwa mauaji na biashara ya madawa ya kulevya. Kwa nguvu ya pesa aliyokuwa nayo jamaa huyo, inadaiwa aliwahonga walinzi wa gereza na kutoroka kutoka jela yenye ulinzi mkali mwaka 2001. Kutokana na uhatari wake, Marekani na Mexico walitangaza zawadi ya dola milioni 8.8 ambazo zilichangia kukamatwa kwake mwaka 2014 huko Mexico, lakini alitoroka tena wakati kesi yake ikiendelea mwaka 1915 kupitia shimo kubwa lililochimbwa kuingia katika chumba chake gerezani. Hata hivyo, mamlaka za Mexico zilimkamata tena mwaka 2016 na kumsafirisha hadi Marekani mwaka mmoja baadaye, ambako mwaka 1919 alishtakiwa kabla ya kukutwa na hatia kwa makosa kadhaa ya mauaji na biashara ya madawa ya kulevya, ambapo alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Huyo ndiye El Chapo, jamaa ambaye aliandika historia katika biashara ya madawa ya kulevya duniani. Kwa makala kama hizi, usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mazuri. Hii ni Sheko TV.